Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote tulioko hapa, itifaki imezingatiwa. Ndugu wana kongamano la leo, mabibi na mabwana, na mimi nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nakuja nikisita sita nikijua mwenzetu wa uwekezaji ata summarize ili akuruhusu uje usummarize kwa niaba ya wote, ili tuwaruhusu hawa watu wakatafute fedha na walipe kodi mwisho wa mwezi huu. Lakini kwa sababu nimekuja na mimi niseme machache tu. Moja la kwanza, katika siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan mama yetu, ambalo limefanyika kubwa sana kwa sekta binafsi na wafanyabiashara, ambalo ni la muhimu sana kulitaja hapa, ni kwamba kauli zake kwetu sisi upande wa kifedha na mwelekeo wa serikali yake unaenda kutengeneza purchasing power kubwa sana ya watu wetu, nguvu ya watu wetu kununua bidhaa. Kwa maana hiyo, kwenu ninyi mlioko hapa, anzeni kama mlishapanga plani zenu za uzalishaji, za ununuzi, nendeni mkazirejee upya. Mheshimiwa Rais wakati ananiapisha aliniambia wananchi hawana fedha mifukoni kule mtaani, na sisi tulipokuwa tuna translate maelekezo yake kisera na kibajeti, tumetengeneza tukilenga yale yaliyokuwa ameyasema, kwa wananchi watakuwa na nguvu kubwa sana ya kununua bidhaa. Msipoangalia hapa katikati mtakaukiwa. Kwa nendeni mkatengeneze upya hizo programs zenu. Na machache tu ambayo yanaweza yakawaambia kuwa hivyo ndivyo, mtaona kwa muda hivi tuliweka nguvu kubwa kwenye miradi mikubwa ya kimkakati, na ilikuwa inachukua bajeti kubwa inayoelekea kwenye miradi mikubwa ya kimkakati. Miradi mikubwa ya kimkakati kwa lugha nyingine huwa ina drain fedha zilizoko kwenye mzunguko. Mfano wake ni nini? Kwa mfano, ukinunua ndege ina kabla haijaanza kuzalisha, cha kwanza itachukua kwanza zile fedha na kupeleka pale ilikotengenezewa. Sasa mama yetu alisema ataendeleza yaliyopo mema na kuja na mapya. Moja kubwa ambalo amefanya ni pamoja na kuendeleza ndege zinakuja, lakini pia tunaenda kuweka zaidi ya trilioni 3 kwenye miradi ya maendeleo ambayo inafanyika kule kule vijijini. Maana yake tunaenda kutengeneza purchasing power kubwa sana kule kwenye vijiji vyetu, na wale watu lazima watanunua bidhaa. Ni nyongeza ya zaidi ya trilioni 2 kwenye bajeti ya kila siku ambayo ilizoeleka kwenye miradi ya barabara vijijini na mijini, maji, maboma kwenye elimu, maboma kwenye afya. Na hicho ni kitu ambacho kitakwenda kutengeneza multiplier effect kubwa sana kwenye mzunguko wa fedha. Lakini si hilo tu, amejenga kuaminika kwenye taasisi za kifedha za kimataifa. Ndani ya siku hizi 100, ukichukulia taasisi moja tu, kwa sababu ya muda sitataja na zingine nyingi, lakini Benki ya Dunia peke yake katika siku 100 imeshaidhinisha zaidi ya bilioni 800, zaidi ya milioni 800 za Kimarekani kwa ajili ya miradi, na yenyewe inakwenda kule kule kwenye sekta zetu ambako itakwenda kutengeneza multiplier effect kubwa. Kwa hiyo ni nyongeza kubwa sana kwamba tunaongeza nguvu kwenye miradi ya kimikakati na miradi ambayo ni mahususi ambayo inapatikana katika maeneo yetu. Sisi kama wizara tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu anaturahisishia kazi. Mimi huwa natolea sana mifano ninapoongea kwa sababu huwa napata shida kubadilisha mawazo ya Kinyiramba kwenda Kiswahili ili mnielewe. Kwa wakulima mnajua tulikuwa tunafunga ng'ombe wanne, wawili wako mbele, wawili wako nyuma. Ng'ombe wa mbele wasipotembea kwa kasi huwa anasababisha wale waliofungwa nyuma wapate adhabu kubwa sana, kwa sababu ndo wanakuwa karibu na fimbo, fimbo zote zinamwangukia yule. Sasa leo hii wafanyabiashara mmekuja kusemea jinsi ambavyo kila sekta mnasema hii imeenda vizuri hivi, hii imeenda vizuri hivi, imeenda vizuri hivi. Hiyo ni ishara tosha. Hii bajeti imekuwa shirikishi, hiyo ni ishara tosha. Imekuwa na flexibility, hii ni ishara tosha kwamba ng'ombe wa mbele anaenda kasi kweli kweli, amenyoka. Kwa sisi huku wala fimbo hatupigwi, tunaenda kule kwenye mijadala imenyoka tu, mijadala imenyoka tu. Bajeti shirikishi, hata ninyi wenyewe mmeshiriki 100% na kadri tulivyokuwa tunasoma na ninyi mlikuwa mnaona kabisa hili tulisema na limetekelezwa, hili tumesema na limetekelezwa, hili tumesema na limetekelezwa. Na hata kwenye mjadala wa jana mmeona hakukuwepo na mtu wa kupanda kwenye meza kulia. Kwa hiyo hiyo ni ishara nyingine ya kwamba waliofungwa mbele pamoja na kiongozi wetu yuko hapa, kiranja wetu mkuu mle bungeni, ni kwamba wameweka flexibility kubwa sana ambayo imeturahisishia na sisi kuwa flexible kwa accommodate yale ambayo mnashauri. Kwa hiyo mimi niwaambie, nendeni mkafanye kazi, na kama ambavyo tumeshatoka kuwaelezea, nilisema na siku ile muielewe vizuri tabia ya refa asiyependelea. Muielewe vizuri tabia ya refa asiyeonea. Huwa ana kawaida pia ya kutokupendelea, kama alivyosema tarehe 14 Mei kwamba si uungwana pia kwa wafanyabiashara kutokulipa kodi. Msipolipa kodi kutafanya serikali ishindwe kutoa huduma za muhimu kabisa kwa wananchi wake. Kwa hiyo tutumie fursa hii na sisi kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameonyesha mfano wa kuwa muungwana. Ametoa kauli ngumu sana ambazo mimi sijui kama iliwahi kutokea kauli ya aina hiyo kwa viongozi wa kisiasa wa Kiafrika kwamba kodi ya dhuluma sihitaji. Mimi sijawahi kuisikia sikia kwenye literature hizo. Hiyo ni kauli ngumu sana. Viongozi wa kisiasa huwa wanataka fedha ije atekeleze ahadi alizozitoa kwa wananchi. Yeye akasema ya aina hii sihitaji. Sasa na sisi twendeni tukalipe kodi, tuwekeze kwenye sheria kama yeye alivyoelekeza. Tusiwekeze kwa watu. Ukiwekeza kwa watu wakutengenezee mambo, siku akiwa hawapo sheria itakukamata. Tuwekeze kwenye sheria, tufate sheria. Tuwekeze kwenye haki, tufate haki. Na sisi kama tulivyoelekezwa tutaenenda kwa sheria, tutaenenda kwa weledi ili nchi yetu iweze kupiga hatua zilizokuwa zimekusudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nishukuru kwa kupewa fursa hii. Sisi tusikuchukulie muda wako, tutatafuta muda sisi kama wizara tutakutana na kila sekta ili tuweze kuwasikiliza. Mwaka huu tumepata machache yale ambao waliweza kutupatia na tukaweza kuyarekebisha, lakini tutaanza kujiandaa tena kule tunakokwenda ili tuweze kutengeneza sera ambazo ni inclusive, tuweze kutengeneza mazingira bora ya kiuchumi kutokana na sera zetu tunazotengeneza. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kunipa fursa hii.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology. Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies. Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, huduma bora za malazi na wahadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE. Wote Mnakaribishwa.